Naam, jina lako nani mama?
Nashukuru Mungu kupata nafasi hii sababu imenisumbua sana. Nasema na asante Mungu, asante sana.
Ndiyo.
Jina langu naitwa Rusiana Kikula. Natokea Mbeya, wilaya Mbarali.
Ndiyo. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa upande wa kwangu mimi, nilikuwa nasumbuliwa kichwa hiki. Nilikuwa kinauma kichwa hapa kwenye utosi, alafu mishipa yote hii inauma mpaka hadi meno. Lakini baada ya kuja kufanya maombi hapa siku mbili tatu hizi, najisikia vizuri. Ile hali imeachia. Ndio. Pili, namshukuru Mungu, nina mume wangu nimekuja naye toka juzi hapa. Alihitaji maombi, amepata uponyaji bila hata kumwekea mikono. Sababu alivyotoka hapa kufika nyumbani, nilimwambia Bwana usinywe dawa leo, tuone muujiza wa huyu Mungu.
Sawa sawa.
Lakini amelala 444, hajateseka, na wakati alikuwa halali toka mwaka jana mwezi wa 4 mpaka hivi ninavyoongea hivi.
Eh?
Alikuwa halali. Analala ameshikilia tu mguu juu, lakini saa hizi analala. Na leo nimelala hapa, nimeenda nyumbani nakuta semani nimelala, nimekuta tu kumekucha.
Eh? Eh?
Namshukuru Mungu sana. Mungu huyu aliyopo ni wa maana, ni wa muhimu. Jamani, sijui niseme nini. Siwezi. Nimwachie mwenyewe. Palali. Mimi ni mama wewe binti aliyeshuhudia kwamba yeye ametokwa na vitu huko amemwaga maji. Mimi ni mama yake. Ndiyo. Ni mwanangu mzazi.
Okay.
Namshukuru Mungu kumponya mwanangu.
Na wewe mwenyewe.
Ninao wengi wanaumia. Sijapata kusherekea ndoa mimi toka watoto wangu niliowazaa wote wako 4. Sijapata ndoa. Sijasherekea mimi, nasherekea maharusi ya wenzangu, lakini watoto wangu sijawahi sherekea ndoa. Sijarudishiwa michango ninayochanga mimi.
Yeah, unachangia wengine.
Naomba Mungu anisaidie. Na mimi siku moja nifurahi kwamba nina watoto wanaopenda kuolewa na kuweza kupata ndoa jamani. Wanaishi tu wanazaazaa tu ovyo. Naomba Mungu anisaidie.
Amen. Kilio cha mama kimesikika.
Nisaidie kupona.
Jamani, miujiza ni bure. Watu wa Mbeya, watu wa Uyole, watu wa Mbarali, watu wa Songwe. Kanisa letu liko hapo Mbeya, Uyole ya kati, mbele kidogo ya uwanja wa mpira. Maybe unatazama sinema hii, anayesema nawe ni Bishop Robert, na hawa ni wakazi wa Mbeya, wako Dar es Salaam, wamepona bure bila maji wala. Kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Mmeamini sana maji na mafuta, mnaliwa, mnadanganywa, maisha yenu yanabaki yale yale, na wale watu wanabeba magari kwa magari ya pesa, na nyinyi mnabaki kuwa maskini. Wakati umefika wa kurudisha watu warudi kwa Mungu. Mungu amesema kwa jina langu mtatoa. Asemi tuuze bidhaa. Kama Yesu angeuza miujiza, nafikiri angekuwa na maorofa. Maana ilikuwa inafanyika miujiza ambayo ya kibinadamu huwezi kuifikiria. Amen. Mungu anakuwa anafanya miujiza mingi, lakini hebu niambie, Biblia nzima aliponya maelfu ya watu. Wapi alichukua hela? Wewe unanitazama, wapi alichukua hela? Msome Biblia, mwe mnajua Biblia. Mwache kudanganywa. Njoo kanyage mafuta, njoo ununue maji chupa 5,000. Chupa zingine zinaandika haiuzwi, lakini ukiingia ndani inauzwa. Pale unapoandika haiuzwi, unataka kuwapiga chenga serikali usichukue kodi. Lakini ingia ndani inafanya nini? Inauzwa. Sasa wakati umefika. Kimbia. Toka. Ifate kweli upone bure katika jina la Yesu. Watu hawa wa Mbeya wanapona, watu wa kwenu hawa bure. Umekanyaga mafuta? Umekanyaga mafuta? Umekunywa maji?
Hapana.
Umeuziwa muujiza?
Hapana.
Waambie.
Yaani sijanywa dawa yoyote, sijanywa maji, sijanywa mafuta. Nimejiombea mwenyewe kwa kushika kichwa, sijawekewa mkono, lakini nakuta kuna vitu vinabadilika ndani ya maisha yangu, ndani ya mwili wangu, napona.
Sasa. Sasa.
Mungu ashukuriwe wa mahali hapa ambaye ni hai. Tunamuona kabisa kwamba yu hai. Huyu ni Mungu aliye hai, hatafutwi.
Hallelujah.
Naamini hilo kwa jina la Yesu.
Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu akuponye, muujiza uwe wa kwako milele. Wanao wakaolewe, hata kama wamezaa wapate mabwana sasa.
Na angalau mmoja ili na wewe usherekee, watu wakurudishie michango yako katika jina la Yesu.